Mheshimiwa Michael Constantino Mwakamu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri yenye mikakati ya serikali juu ya watumishi wao, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa kwenye jimbo la Kibaha na majimbo mengi nchini kuna watumishi ambao wamechelewa kulipwa mafao yao kutokana na aidha waajiri kutokupeleka michango yao kwa wakati. Je, serikali inawasaidiaje watumishi hao kwani waajiri hao wamefanya kinyume na utaratibu wa sheria? Lakini swali la pili, kuanzia mwaka 2016 mpaka 2020 kulikuwa na maelekezo mbalimbali ya serikali juu ya upandishaji wa vyeo. Kuna watumishi ambao wamestaafu wakiwa na barua mkononi lakini wameshindwa kulipwa kutokana na barua zao walizonazo. Lakini pia kuna watumishi walichelewa kupandishwa vyeo kwa sababu ya waajiri kuwasahau kwenye kuingiza kwenye mfumo. Je, serikali inafanyaje, inawasaidiaje watumishi hao ili waweze kupigiwa hesabu zao kulingana na haki na sheria ilivyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Patrobas Katambi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Constantino kwa kufuatilia vizuri sana haki za wananchi wake katika jimbo la Kibaha vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, katika eneo la kwanza ambalo amesema ni utaratibu gani tunaochukua kwa wale waajiri ambao wanachelewesha michango, lakini pia ile wanaosababisha fedha zile zisiweze kulipwa kwa wakati, hasa hizi za pensheni. Tumekwisha kuchukua hatua mbalimbali kwa wameneja wa mikoa wa PSSF, lakini pia hata kwa NSSF kwenye maeneo ambayo tunagundua kwamba kuna uzembe wa ukusanyaji wa michango. Tumekuwa tukichukua hatua kali kwa wakurugenzi wa PSSF mikoa, lakini pia ma-complying officers ambao tumekuwa tukiwaagiza kwa wakati wote watoe taarifa ya wadaiwa sugu kwenye maeneo hayo, kwa sababu waajiri wanapochelewesha michango ni pamoja na kukwepa kodi, kwa sababu kuna pay as you earn kwenye mshahara wa mfanyakazi, kuna fedha inayopaswa kuingia katika mfuko wa WCF, kuna fedha inayopaswa kulipwa kama Skills Development Levy, lakini vile vile kuna fedha ambayo hiyo ni ya mafao ya mfanyakazi anapomaliza wakati wake wa kazi itamsaidia kwenye maisha yake. Kwa hiyo tunachukua hatua kali na sheria inaelekeza, na tumekuwa tuna kesi mbalimbali ambazo zimeendeshwa kwenye mahakama mbalimbali hapa nchini. Lakini hivyo nitumie fursa hii Mheshimiwa Naibu Spika pia kuagiza kwamba mameneja wetu wa mikoa na ma-complying officer waweze kufuatilia michango. La pili kwa kifupi ni kwamba swali hili liko utumishi wa umma, Ofisi ya Rais utumishi wa umma kwa wafanyakazi ambao ni wa serikali. Ni kuombe Mheshimiwa mbunge, mimi pamoja na wewe tuweze kuiona ofisi ile na tuweze kufuatilia madai hayo ili waweze kupata haki zao na stahiki hizo. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana.